Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Lemutus Online TV, mimi naitwa Deus TZ. Tuko live hapa kutokea viwanja vya Dar es Salaam, viwanja vya Taifa Dar es Salaam, ambapo kwa sasa unaitwa uwanja wa Mkapa. Tunakuletea live kitu ambacho kinaendelea katika maadhimisho ya siku ya Simba au Simba Day, ambapo watu ni wengi nje ndani, watu ni wengi wakiwa wamekuja kushuhudia mechi ambao Simba wanacheza na Vitalo. Mimi ni Deus TZ, tutakuwa wote hapa hapa shuhudia watu wanakata tiketi kwa wingi sana, yani watu ni wengi mno. Sasa hivi mpira wa Tanzania kusema ukweli ni kwamba unakuwa kwa kasi kubwa, kwa sababu ushindani uliopo unaoneshwa na timu zote ni mkubwa sana. Ukiwa wengi wanaona kama unaongozwa na Simba, lakini pia kuna Yanga ambapo leo bosi wao Senzo, napata habari kutoka studio zilizoko maeneo yetu ya Posta pale kwamba Senzo amefika mazoezini. Video kama unavyoiona hapo, amefika mazoezini kuwakagua wachezaji wapya ambao wamekuja kutambulishwa. Basi huku unaambiwa tiketi zote za Platnumz, au unazungumzia Platnumz, ni kwamba tiketi zilikuwa zinauzwa 150,000, zimeisha zote, watu bado ni wengi, tiketi bado zinahitajika maeneo yote kutoka Dar es Salaam huko kote, Keko, Mbagala, Tandika, Posta, Mbezi, wamekusanyika hapa. Pia watu kutoka mikoani pia wamekuja kushuhudia hii mechi kati ya Simba na Vitalo. Hii ni siku moja kubwa ambapo Simba wanaleta heshima ndani ya nchi ya Tanzania. Sasa sisi tutakuwa live kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea. Mechi inatarajiwa kucheza majira ya saa 9, lakini hapo kuna show Diamond Platnumz bado anasubiriwa, pia Haji Manara bado hajafika. Kwa hiyo siku ya leo ni kubwa sana, usiondoke, usizime data, ukae karibu na Lemutus Online TV kwa sababu mimi Deus TZ tayari nishafika huko maeneo ya uwanja wa Taifa ili kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa sababu mambo ni mengi ambayo tutakuja kukuletea hapo. Naomba ushuhudie mwenyewe au umati huo ambao umefurika na uweze kutuambia una maoni gani, mpira wa Tanzania unauona wapi? Kwa sababu hiki kitu ambacho kinafanywa na Simba leo ni kwa mara ya kwanza Afrika, na hisi watajaza viwanja viwili, sio tu Afrika, dunia kwa ujumla, kwa sababu hakuna timu ambayo ilishawahi kutokea kukodi viwanja viwili kwa tukio lao moja tu, ambao tena hiyo mechi sio ya ligi, ni basi tu kutambulisha wachezaji na watu wengine kama hivyo, ambao pia tunategemea Yanga waje kufanya kitu kama hiki hiki katika siku ya Mwananchi. Lakini usisahau kwamba Azam pia na wao wako kwenye mbio kama hizi ambazo Simba wamezianzisha kuja wao wakiwa wamemwalika King Kiba, mfalme wa mziki kutoka Tanzania, wakati huku Simba wakiwa wamemwalika Diamond Platnumz. Bana, sikuchoshe wewe, angalia watu ni wengi sana nje ndani wakiwa wamefurika. Msemaji Haji Manara, najua baada ya hapa inabidi apewe heshima yake kwa kuweza kupromote kitu kikubwa kama hiki. Ameweza kubadilisha upepo wa mpira, ameweza kutufundisha mpira ambavyo unatakiwa uwe, ambao baadhi ya wachezaji pia imeonekana wakimsifia Haji Manara kwa kitu ambacho anakifanya kwa kupromote mpira, kupromote na kuweza kupromote klabu kwa ujumla.